Mao, alama moja dhidi ya Kagera Sugar. Hebu tuambie kwanza mchezo ulikuwaje kiujumla?
Mchezo ulikuwa ngumu na ni venye tulikuwa tumejipanga nayo, tumefanya zoezi fiti kuja kwenye hii mechi, tulikuwa tumejiandaa vizuri, ila team effort ilikuwa juu sana leo. Sema vitu zingine ni mambo tu ya Mungu, kwamba sisi kupata alama moja nyumbani, ila bado tunashukuru kwa sababu kwa mpira kuna kupoteza, kuna suluhu na kushinda. Sasa
Wakati mchezo ukiendelea, nilikuwa naona mara nyingi mwalimu anakuita wewe, ni labda pengine kitu gani ambacho alikuwa anajaribu kukwambia ambacho pengine kingesaidia timu kupata matokeo?
Tulikuwa tunapata kila saa yenye sisi tumekuja na mfumo. Sasa tukiendelea na mfumo wao wenyewe wako na mwalimu, wanaona kwamba kuna jinsi ya kukaba hivyo, so wakifanya hivyo mwalimu kuna venye anabadilisha mfumo, ananipatia strategy mpya.
Mao, nikiangalia katika timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi lakini hawajazitumia ni ninyi KMC. Umetengeneza nafasi nyingi lakini pia na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao pengine hii leo tungekuwa tunazungumza wangescore goli mbili au zaidi ya mbili. Kulikuwepo na ugumu gani Mao katika eneo la mwisho? Unaenda unapita mmoja hadi beki wa mwisho unapata unakosa goli.
Ndio venye nimesema hii mpira tulipata muda zetu, kuna time tulifunga na kuna time ya pia kukosa. Kuna wachezaji pia wengi wakubwa, kama unaonaga mpira mtu anachenga mpaka wacha beki, mtu anachenga kipa anakosa. So hii ndio sasa mambo.
Lakini si kada kwako Mao, inakuwaje kuwaje labda hapo?
Labda tunaweza sema tu bahati mbaya, ila sio kitu yenye nimezoewa nayo na ni kitu yenye tunafaa kubadilisha za timu, na kila saa tunawakia venye tunaweza badilisha, venye tunaweza funga magoli na kupambania timu.
Mao, ukiangalia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League, mnafukuzana na Coastal Union katika nafasi nne za juu. Mbio za nafasi ya nne za juu, pasina shaka mnatamani kumaliza katika nafasi ya nne za juu mara baada ya kupata alama moja hii leo, unaziona zipoje?
Na hatukati tamaa, ila ni bado mechi ni mengi. Kila si tunachukulia mechi moja after moja, tuangalii mechi zote pamoja, ila bado hiyo tuko na hiyo hope ya kumaliza namba 4 na tunapambania inshallah.
Mchezo unaokuja dhidi ya Mashujaa kama sijakosea, mnatazamia kwa mchezo wa aina gani? Binafsi kama mchezaji.
Kama mchezaji najua tulicheza nao hapo nyumbani tuliwafunga 3, ila sasa hivi tukienda kwao wako na advantage ya kwao, ila hiyo haifanyi kama mabadiliko, ila si tunaenda na imani ya kushinda, pia wao watakuja na imani ya kushinda. So pale tu ni may the best team win, na sisi tunajali kushinda inshallah.
Nikutakie kila la heri Mao.
Nashukuru bro, pia wewe.